Jina naitwa Mhandisi Fadhili Chilombe, ni meneja wa TANESCO wa mkoa wa Morogoro. Tuko hapa kwa mteja wetu mpya, tumekuja kumuungia umeme mteja ambaye amepatikana kwa mfumo mpya wa uombaji umeme unaojulikana kwa jina la NiConnect. NiConnect ni mfumo ambao umeanzishwa ndani ya shirika kwa lengo la kuwarahisishia wateja wetu wapya au wahitaji wetu wote wa umeme mahali popote walipo, ambao haumfanyi au haumlazimishi mteja kuja ofisini wakati anaomba umeme. Faida za mfumo huu ni kwamba zamani ilikuwa ukitaka umeme unakuja ofisini ukiwa na picha na kitambulisho. Ukifika pale unaomba, unapewa fomu, unairudisha kwa mkandarasi. Akishamaliza mkandarasi unarudi TANESCO, unakuja kufanyiwa survey. Baadaye unatakiwa utolewe control number, unapewa control number, unalipia, ukishalipia ndipo tunakuja kukujengea. Mfumo ule ulikuwa una mizunguko mingi sana, na wakati mwingine ulikuwa unahusisha vishoka wengi, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kuendana na kasi iliyopo. Lakini kwa mfumo wa NiConnect unatumia tu simu yako ya kiganjani, wenye kompyuta atatumia kompyuta, wenye kiswaswadu atatumia kiswaswadu, zile simu ambazo hazina Android ataomba, atafuata mfumo unavyomwelekeza, na ukishaomba inatuchukua sisi muda mfupi sana kuja kukuungia umeme. Kwa mfano mteja tunamfungia leo, ameomba umeme leo asubuhi kwa kutumia simu yake, alikaa tu nyumbani kwake, ameomba umeme leo asubuhi. Mfumo umetuambia sisi kwamba kuna mtu anaomba umeme, tumefuata taratibu, amekuja amepimiwa leo, amelipia leo na anajengewa leo. Mteja huu ili apate umeme anahitaji kuwa na nguzo mbili, na tayari nguzo zimeshafika site na ana maana leo atawasha. Kwa hiyo mfumo huu ni mzuri kwa sababu kwanza unapunguza urasimu, lakini pili unakuondoa kabisa nje ya vishoka. Vishoka hapa hawana nafasi. Na ningeomba nitoe wito kwa vishoka wote wa Tanzania waliokuwa wanajihusisha na mambo ya umeme Tanzania, watafute kazi ya kufanya. Ile kazi sasa hivi imeshachukuliwa na mfumo, hawana nafasi hata kidogo ya kuweza kupata hiyo room. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote ambao bado hawajapata umeme, watumie mfumo wa NiConnect, kwa sababu ukitumia mfumo wa NiConnect, mwisho kabisa ndani ya siku 3 kutoka siku unaanza kuomba umeme, unakuwa umeshaunganishiwa umeme wako. Kwa hiyo inaondoa urasimu wote kabisa kwa lengo la kuwasaidia wananchi wetu. Mfumo huu umetengenezwa na Watanzania wenyewe, sio mfumo wa kwamba tumeununua nje. Hapana, Watanzania wafanyakazi wa TANESCO wakishirikiana na Wizara ya Nishati na wizara zingine wamekaa wametengeneza hapa hapa nchini. Kwa hiyo tunategemea kwamba chochote kitakachotokea tunampigia tu alioanzisha mfumo, bwana, hapa tumekwama hivi, tunafanyaje? Ni kirahisi kabisa, sio ile mifumo kwamba imetoka nje. Ni mfumo umetengenezwa na Watanzania, ni mali yetu wenyewe. Sasa tunatakiwa kujivunia cha kwetu.
Mfumo ni mzuri kwa sababu pia hauhitaji mtu kwenda TANESCO. Ukishakuwa tuna simu janja, ukishapakua hii application ya NiConnect, unajaza taarifa zako, taarifa kinachofuata hapo ni mawasiliano tu ya simu mpaka wanakuja kukupatia huduma. Ni mfumo mzuri na unafaa kuweza kutumia. Kwa hiyo wananchi wote wa Tanzania na wasihi muweze kutumia mfumo huu, ni mzuri na pia unawaepusha na wateja na wale vishoka ambao mara nyingi wanaoingiza wananchi katika gharama, unapoteza pesa nyingi na huduma usipate. Lakini hii vishoka kwishilia mbali. Kwa hiyo TANESCO wameboresha huduma, kazi iendelee.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.